Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2021, Al Huda TV. Kila mmoja katika group lake la WhatsApp, picha na video zimejieleza kwamba ndugu zetu wa Gatumba walipata matatizo na changamoto ya maji. Ni kweli nikiwa hapa Gatumba, namna unavyoona maji yaliweza kuuteka msikiti. Ukitazama msikiti umeloa kwelikweli kwenye maji. Bimaana ibada ya Mungu haifanyiki katika mazingira hayo ya kuweza kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hali za huku za Waislamu ni duni kweli kweli. Hali za Warundi pia ni vilio kweli kweli. Hawana mahala pa kulala, hawana mahala pa kula, hawana mahala pa kufanyia kazi. Lakini yote haya nasi kama wana Al Huda na Al Huda TV tunakuletea ripoti tarehe 22 za mwezi wa 5 mwaka 2021. Tutaungana na pamoja na Warundi wote wenye moyo wa upendo na amani kwa ajili ya kuja kuwasaidia ndugu zao. Tazama kama angelikuwa ni mama yako yuko hapa, tazama kama angelikuwa ni ndugu yako yuko hapa. Wallahi usingeshindwa kufanya jambo lolote. Nikuombe kwamba tuna shida ya michele ya kuwaletea. Nikuombe kwamba tuna shida ya kuwaletea maharage. Nikuombe kwamba tuna shida ya kuwaletea sukari. Nikuombe kwamba tuna shida ya kuwaletea chochote ambacho kitakachoweza kuwasaidia wale. Hali ni nzito kweli kweli. Jiulize maji namna unavyoyaona. Mfanyakazi hatafanya kazi, mfanyabiashara hatafanya biashara, mkulima hatakwenda kulima, shamba zao zimeharibika. Ungana nasi katika kuweza kuiacha kheri duniani. Ungana nasi katika kuweza kuiacha kheri duniani kabla nafsi yako Mungu hajaweza kuichukua. Uwezo Mungu kakupatia, utajiri Mungu kakupatia, afya Mungu kakupatia, nyumba nzuri Mungu kakupatia. Tunakuomba wasiliana nasi kupitia namba zetu hizo ambazo unazoziona hapo. Hizo ni namba za WhatsApp, lakini pia unaweza kuchangia kwa kile chako kidogo, angalau kilo chako 5 cha mchele, angalau kilo zako 10 za maharage, tuwaletee ndugu zetu hawa. Ingiza kupitia namba yetu hiyo ya Limikashi. Malipo makubwa ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Hamza Mahane nikikuletea ripoti kwamba wiki ya tarehe 22 mwezi wa 5 tutakuwa tuko hapa.
Twasafisha usafi msikitini, twasambaza vitabu vya dini.
Al Huda TV pia tuliweza kuanza ziara ya mwanzo licha ya changamoto ya ndugu zetu kuweza kupata mtihani wa maji kama unavyoona hapo, lakini wamekosewa mpaka na maji ya kunywa. Jiulize kwamba nyumba zao zilibomoka, jiulize kwamba hawana sehemu ya kulala, jiulize hata sehemu ya kuweza kupika, wanapika katika mazingira gani? Lakini hadi na maji ya kunywa kwao ni mtihani uliokuwa mkubwa. Kila mmoja ni vilio, kila mmoja ni huzuni uliokuwa mkubwa sana. Lakini nasi kama wanadawa, nasi kama Warundi, nasi kama Waislamu tuamke kwa pamoja ili tuone kwamba ndugu zetu hawa tunaweza tukawasaidia. Mimi ni msemaji, wewe ni msambaza video na wewe ni mtoaji. Waislamu tuamke kwa pamoja tuoneshe Uislamu wetu. Waislamu tuamke kwa pamoja tuoneshe nguvu zetu. Waislamu tuamke kwa pamoja tuweze kuokoa vizazi vya Kiislamu ambavyo vinataabika. Ukiangalia hapa ni rundo la mabidoo kwa ajili ya kuweza kupata maji tu. Tumeuliza maji haya yanatokea wapi? Gatumba nzima hakuna maji. Gatumba nzima hakuna maji. Maji haya ni mpaka yaweze kwenda kuletwa na gari. Vile vizima moto vile ndio vikalete maji, wakija hapa waweze kuwekewa maji katika mabido yao. Nikiripoti nikiwa niko Gatumba, ni Hamza Mahane.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa Qur'ani kitabu chake karimu, tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani kitabu chake karimu.
Al Huda TV kama tulivyokuambia kwamba tuna ripoti kukuonesha nguvu kubwa za serikali ya Burundi. Tayari tuko hapa Gatumba na huduma ya maji na inafanyika. Nimepata bahati pia ya kukutana na afande ambaye anaisimamia taratibu za maji. Tumeona kweli watu walikuwa na hamu na umepata kufanya mahojiano na kusikia kwamba toka jana walikuwa hawana maji. Kiongozi, kwanza sisi tuseme hongereni sana.
Asante sana.
Maji haya tunaona kwamba tuna watu wanataka kujua maji mnayatoa wapi mpaka kufika hapa Gatumba.
Maji yanatoka Bujumbura, ni maji mazuri, wanaweza kuyatumia kupika na kunywa.
Kiukweli sisi tunakupongezeni na kuipongeza serikali ya Burundi kwa mchango mkubwa ambao mnaoufanya huyu, na maji haya ninavyoona hapa ni zaidi ya watu 200, bado mgali mtarudi tena kuleta yangine mpaka wote wapate.
Haya maji, hii imekuwa ni gari ya pili tunawaletea. Ina maana nafikiri haya maji yatatosha kwa sababu tumeleta gari mbili tena, kuna baadhi ya magari mengine yako nawapatia sehemu nyingine.
Ina maana hapa Gatumba mmejigawa katika sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kuwapatia hawa maji, kwa sababu tunaona kwamba usimamizi katika wa kupana maji bidoo moja baada ya nyingine haiwachukui muda sana?
Hamna, kwa sababu katika kujaza hii gari kuna utaratibu wa haraka. Haupeleki muda. Yaani ni haraka haraka. Kama hivi watu wamesha, idadi ya watu walikuwepo hapa walikuwa watu wengi, lakini wameshaenda, unaona bado wanabaki wadogo.
Neno la mwisho Bwana Afande, kwamba baadhi ya watu wanaweza kuwa wako na mashaka wakasema labda tutakosa maji, tutafanya nini, watie moyo katika hii kazi yenu ambayo mmefanya kama huduma.
Hii ni huduma, mara kwa mara huwa wanawaletea maji. Nafikiri hata hivi sasa maji yakiisha watawaletea tena, kwa sababu ndo kazi tunayoifanya mara kwa mara katika maajali kama haya, watu nawaletea maji mara kwa mara.
Asante sana. Ni Al Huda TV, nilikuwa niko na Afande na mmoja kati ya wasimamizi ambao kwa ajili ya huduma ya maji. Kwa kweli tuipongeze serikali ya Burundi, tuupongeze serikali pia ya wasimamizi wa kata hii ya Gatumba. Bado tunaendelea, tutakuripotia mmoja baada nyingine. Asanteni sana.
Al-Huda tunawapa elimu.
Ni muda sasa wa kutoa huduma ya maji. Al Huda TV chini ya usimamizi wa Hamza Mahane tulifika na tunakuletea ripoti moja baada ya nyingine. Tuipongeze serikali ya Burundi na kumpongeza rais wetu wa Burundi. Tayari tumefika katika maeneo kama unavyoona, watumishi wote wa serikali wakihakikisha kwamba wanatoa huduma iliyokuwa nzuri sana ya maji. Maji ndio kila kitu, maji ndio afya yetu, maji ndio yanatufanya sisi tutoe pumzi. Ukikosa maji katika mwili wako, maisha yako yanakuwa yanasimama. Lakini serikali imeamua kuweza kutoa hatua moja baada ya nyingine, kuweza kutuma watumishi wake, kuweza kutuma uongozi mzima ambao unasimamia masuala ya maji. Tayari ni furaha iliyokuwa kubwa sana kwa wakazi wa hapa Gatumba baada ya kuona huduma hii ya serikali ambayo toka mchana mpaka muda huu unahakikisha kwamba raia wake hawateseki, inahakikisha kwamba raia wake wanapata maji moja baada ya mwingine bila ubaguzi. Waislamu nasi tuamke. Ndugu zangu Warundi, hili ni la kwetu sote. Ndugu zangu Warundi, hili ni la kwetu sote. Lile unaloliweza amka, lile utakaloliweza kwa ajili ya hawa ndugu zetu, tuamke kwa pamoja. Wewe unalala vizuri, unatembea vizuri, lakini tazama familia zetu sehemu ambazo zipo. Tazama uongozi mzima wa serikali umejitahidi kufanya jitihada na juhudi. Wewe unashindwaje tena? Ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.